Yesu alipokuwa msalabani, kuna kitu kikubwa kilifanyika wakati anakata roho, yalitoka maji na damu. Unaelewa maana yake? Maji na damu yaliwakilisha kutoka au kupatikana kwa ulimwengu mpya au kupatikana kwa mwanadamu mpya au kuzaliwa kwa mwanadamu mpya. Ikiwa ina maana gani? Sikia, katika ubavu wa Adamu alitoka Eva, yaani kanisa. Maana yake mwanamke anawakilisha kanisa kibibilia, lakini ndani ya Eva alipatikana Yesu. Unanielewa? Na Eva ni zao la ubavu wa Adamu. Sasa katika Eva anapatikana Yesu, na ndani ya Yesu au katika Yesu kupitia ubavu wake yanatoka maji na damu ambayo ni mimi na wewe. Maana yake katika ubavu wa Yesu ulipatikana ulimwengu mpya au mwanadamu mpya ambaye ndani yake yuko huru katika maisha ya haki na utakatifu.